Sifa tano za beki mpya wa Yanga ni balaa. E bwana, Yanga wamelamba dume kweli kweli baada ya kumalizana na beki wa kimataifa raia wa Mali Mamadou Doumbia, kwa kuwa nyota huyo ana sifa tano kali ambazo zinatarajiwa kumbeba ndani ya kikosi hicho cha kocha Nasreddine Nabi. Yanga wamemshusha Doumbia na muda wowote kabla ya dirisha dogo la usajili bara kufungwa kesho Jumapili saa 5:59 usiku atakuwa tayari ameshatambulishwa. Beki huyo kwa sasa yupo katika timu ya taifa ya Mali katika michuano ya CHAN inayoendelea nchini Algeria. Beki huyo atakuja kuongeza nguvu katika safu ya ulinzi ya Yanga ambapo kwa sasa ipo chini ya mabeki wanne Bakari Mwamnyeto, Dickson Job, Yannick Bangala na Ibrahim Bacca. Gazeti la Champion Jumamosi limetazama kwa makini safu ya Yanga kisha kubaini sababu ya Yanga kumuongezea Doumbia, huku likibaini sifa tano kutoka kwa beki huyo ambazo sifa hizo ndio chanzo cha mabosi wa Yanga kumsajili beki huyo. Sifa ya kwanza ni UREFU. Ukimtazama beki huyu utabaini ni mrefu kuliko mabeki wote wa Yanga waliopo kwa sasa, huku akiwa amempita kidogo UREFU Mwamnyeto ambaye ndiye mrefu kuliko wote katika safu ya ulinzi ya Yanga kwa sasa. Yanga walikuwa wanahitaji beki mwingine mrefu ili kulipa uwai eneo hilo la kujilinda, hasa kulingana na mipira ya juu, huku wakiamini beki huyo atawasaidia vyema kulingana na UREFU wake. Sifa namba 2, kuzuia mipira ya kichwa. Tatizo kubwa la Yanga katika michezo hivi karibuni limeonekana katika mipira ya krosi, na beki huyu ni hodari katika kuzuia mipira ya juu kutokana na UREFU wake, jambo ambalo kwa Yanga wanaona watakuwa wametibu tatizo kwa kumleta beki huyu. Sababu ya tatu ni uzoefu wa kimataifa. Doumbia ana uzoefu mkubwa katika michezo ya kimataifa. Amekuwa akiitumikia timu ya taifa ya Mali katika michezo mingi kuanzia ile ya AFCON na michuano ya CHAN, jambo ambalo Yanga wanaamini kwa uzoefu huo utawasaidia katika michezo yao ya kombe la shirikisho barani Afrika. Sababu namba 4 ni uongozi. Jamaa ukiachana na kuwa beki mgumu kupitika, lakini ni kiongozi, kwani amekuwa nahodha msaidizi kwenye kikosi cha klabu ya Stade Malien ya nchini kwao Mali. Jambo hilo linaongeza kuwa na faida ndani ya timu ya Yanga kwa kuwa kuna viongozi wengi ndani ya timu hiyo kama nahodha Bakari Nondo Mwamnyeto, Khalid Aucho ni nahodha katika kikosi cha timu ya taifa ya Uganda, Yannick Bangala pia ni nahodha msaidizi ndani ya kikosi cha Yanga, Dickson Job nahodha msaidizi timu ya taifa chini ya miaka 23, Juma Shabani ni nahodha msaidizi ndani ya Yanga, na Fiston Kalala Mayele ambaye pia ameshaikuwa hivyo. Sifa ya tano na ya mwisho ni mtaalamu wa pasi ndefu. Doumbia amekuwa na sifa nyingine nyingi kama vile kuchezesha timu kutokea nyuma kutokana na uwezo wake mkubwa wa kupiga pasi ndefu kwa ufasaha, na hiyo itakuwa faida kubwa sana kutokana na wachezaji wenye uwezo mkubwa wa kukimbia kama Bernard Morrison, Tuisila Kisinda, ya Jesus Duka Peli Morocco na Fiston Kalala Mayele. Wao wanaweza kunufaika na pasi zake ndefu maridadi na zinazofika, kwa kuwa katika mashambulizi ya kushtukiza itawasaidia sana. Pale Doumbia anapopiga pasi ya kushtukiza, basi zinawakuta mastaa wa Yanga na kufanya jambo kwa maana ya kutengeneza nafasi za kufunga ama kufunga.